Guys, kuna kitu nisahau aisee. Kuna issue ya fasting, sawa? Ile naambia usile asubuhi, kula mchana na usiku au kula mara moja tu kwa siku. Alafu unakuta tangazo linakwambia, I mean, morning breakfast is the most important meal of the day. Guys, hizo kitu ni useless. Ujue hilo neno limetoka na hii kampuni iliyotengeneza cornflakes. Walikuwa wanataka kuuza hizo bidhaa. So wanazitangaza vipi ndio wakaleta hiyo theory, hiyo huo msemo huo, sawa? Ili watu wanunue hivyo vitu, lakini hiyo useless, hiyo breakfast ni moja ya chakula useless sana. Ujue zamani sisi tulikuwa ukiamka mnaenda kwanza shambani, waliozaliwa miaka 90 kurudi nyuma, unaenda kwanza shambani, mnalima mchana mchana, saa 6 saa 7 mnarudi na mnakula, sawa? Ndio ulikuwa mtindo wetu. Lakini siku hizi mtu akishaamka chakula kiko free, huwezi kupungua kama hivyo, kama unataka kupungua, kwa sababu ukishaamka asubuhi wewe umeenda kula, it means insulin yako muda wote inakuwa juu. Unakula asubuhi, insulin iko juu, mchana insulin iko juu, usiku insulin iko juu. Na kazi ya insulin sio kupunguza sukari. Kazi ya insulin ni kuzima, yani kuziba zote energy utilization zote za mwilini, inayotumika ni sukari tu, glucose ambayo inaingia kwenye damu peke yake. Sawa. Kwa hiyo unakuta unafanya mazoezi, unabeba machuma, unakimbia, unatembea kila siku jioni, unawahi kula, unakunywa maji, unakunywa maji ya ndimu, lakini upungui. Kwa sababu insulin yako iko hapa muda wote. Hatukuzaliwa, hatukutengenezwa kuja kuumba mara kula mara tatu, mara nne, mara tano. Babu zetu zamani walikuwa wanawinda, wanakula mara moja, sawa, mpaka njaa iwakute tena, wanaenda kuwinda tena. Lakini siku hizi tumezaliwa, ukiamka maandazi kwa mangi, ukiamka mkate uko nje, ukiamka vitumbua viko pale, ukiamka hivi friji na kila kitu, mnaendelea matunda. Watu mnakula matunda, wanasema matunda na afya. It's useless guys. Kama unataka kupungua, kama unataka kutengeneza mwili wako, kama unataka kurekebisha afya yako, kama unataka kupona vidonda vya tumbo, sijui bloated, sijui bawasiri, sijui nini, lazima ubadilishe mtindo wa kula. Vinginevyo hakuna kinachobadilika. Lazima uanze kula mara mbili au mara moja tu kwa siku. Sawa, fasting is very important. Ukishaamka asubuhi, umekula mara mwisho labda saa 1 usiku. Ukishaamka asubuhi hauna chakula kwenye system yako. Kinachofanyika mwili unajiforce, sawa, uvunje fat ambayo ilikuwepo. Unakuta kwenye mafuta, kwenye kitambi, mapaja, shingoni yanatoka, sawa, yaenda kutumika kama energy. Ukila saa 6 saa 7 mchana tayari ushaburn, hata kama utofanya mazoezi mengi sana. Lakini kama utakuwa unaamka tu unakula afu unafanya mazoezi, hata ufanye mara saba, mara nane, mara tisa kwa siku, mazoezi haikusaidii. Acha ku count hizi calories intake. Just kula chakula halisi, kula mara moja, kula mara mbili kwa siku inatosha. Asubuhi usile kitu. Yaani asubuhi amka kunywa maji, green tea, black tea, coffee nyeusi hivyo. Anza kula saa 7. Saa 7 kula saa 8. Alafu msosi unakisha na protini ya kutosha, healthy fat kama parachichi, complex carb na vitu kama hivyo, labda sweet potato, viazi vitamu na vitu kama hivyo. Alafu usiku unakula mwisho saa 1. Unakula saa 12 mpaka saa 1. That's it. Haina haja kula kula sana. You are not a pig bro. Wewe sio nguruwe utaamka unakula. Hauna matumbo manne, una matumbo moja.